Na habari kubwa, bado dabi ya Kariakoo inaendelea kupeleka presha katika mpira wetu. Jana Haji Sunday Manara amewaita waandishi wa habari na kuzungumza maneno mazito kuelekea kwa rais wa shirikisho la kabumbu nyumbani Tanzania, Wallace Karia, akimuita ni mjeuri wa madaraka kwa yale mlevi
Mlevi, mlevi wa madaraka. Anakaa ujeuri na ni mlevi, madaraka yamemlevya.
madaraka yamemlevya kwa kauli ambayo ameizungumza Haji Sunday Manara. Lakini baadaye pia zikatoka taarifa mbalimbali zikiwa zinaeleza kwamba bodi ya ligi imewajibu rasmi sasa Young Africans matamanio yao waliokuwa wanayatamani na maombi yao ya kupata alama tatu. Na bodi ya ligi msingi wao ni kwamba Yanga hawawezi kupata alama tatu, halafu wakaweka na sababu zao pale ambazo zina karibu sababu 10 za msingi ambazo waliziweka kimsingi zikiwa zinaainisha kwa nini Young Africans hawezi kupata alama tatu. Umenielewa?
Yaani mi sidhani hata kama inahitaji ufundi mwingi. Yaani it's just a common sense. Ingawa wanasema common sense is not so common, eh? Kwamba akili za kawaida sio kitu cha kawaida kwa kila mmoja, unajua. Yaani inawezekana eneo fulani inahitaji tu tafakuri ya kawaida, lakini mtu mwingine akafikiria tofauti, mwingine aka overthink, mwingine akafanyaje na vitu vingine kama hivyo. So kwa mazingira tu ya mchezo jinsi ulivyoenda, ni ngumu kusema kwamba una Yanga wanapata alama tatu. Yaani unapata alama tatu kwa misingi ipi?
Musa, unafikiri Yanga walikosea kuandika barua yao na kuainisha sababu ama kitu cha msingi ambacho wanakitaka? Yaani pengine wasingeomba point, walipaswa kuomba kitu kingine tofauti na point.
Kwa mimi unajua alichofanya Yanga unaweza ukatafsiri kama watu walikuwa wanajaribu kuwapangia bodi ya ligi nini cha kufanya na kamati zake, sio unaelewa, na TFF. Yaani wewe ni mgonjwa, unakuja kwa daktari, unamwambia kichwa kinaniuma lakini nipe Panadol. Sio unaelewa? Lakini wewe ulichopaswa kwenda kufanya ni kumwambia bana, mimi kuna changamoto 1 2 3, sijaridhishwa hiki na hiki na hiki, naomba kifanyiwe review, yafanyike maamuzi ambayo ni stahiki au parekebishwe ambapo palikuwa na nini na changamoto. Lakini Yanga walichokifanya ni kama vile walikuwa wanataka kuielekeza bodi ya ligi namna ya kufanya kazi yake. Sio unaelewa? Hiyo tu tayari ilikuwa ni shida inaanzia hapo kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo nadhani inawezekana Yanga walikuwa na ground, na sisemi kwamba walikuwa hawana haki, walikuwa na haki ya kulalamikia kwa maana kwamba tukio la dabi kuahirishwa kwa namna ambavyo lilienda. Sio unaelewa?
Na kikanuni malalamiko yanaruhusiwa.
Yes, yanaruhusiwa. Yaani walikuwa na haki ya kulalamika.
Na kuna utaratibu wa kupeleka hiyo malalamiko.
Yani ilikuwa na haki. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa mbaya, haikuwa shida kwa Young Africans kulalamika. Lakini issue ilikuja kwenye demand ambazo walikuwa nazo. Yaani kile ambacho walikuwa wanakitaka kifanyike ndo ambacho kilikuwa kina shida. Kwa sababu kwanza ukiangalia wanaomba alama tatu. Mazingira ya mchezo yalivyokuwa na kauli ya mwisho iliyofanya mchezo usifanyike ni maamuzi ya bodi ya ligi. Sio, unaelewa? Kwa maana taarifa ya bodi ya ligi ndio ilithibitisha kwamba hakuna mchezo. Sasa na wenyewe ukienda kuangalia kwenye kanuni zile zinazotuongoza, wana haki ya kuahirisha mchezo kwa sababu zozote ambazo wao kama bodi ya ligi wataona zina mashiko, sio ambazo iko kwenye kanuni, sio ambazo wewe Tagato utakubaliana nazo.
Na iko kwenye kanuni.
Yaani si kwamba hizo sababu sio lazima klabu husika mkubaliane nazo, sio lazima wadau mkubaliane nazo, sio lazima viongozi mkubaliane nao au wachezaji, bali bodi ya ligi wakiona zina uzito, zina sababu, wanayo haki hiyo, sio? Yaani kisheria.
Na uzuri bodi ya ligi ndo club zote, sio Alex Ngereza.
Yes.
Unajua kwa nini nimejaribu kuiweka hapa? Wakati Yanga wakitoa yale malalamiko yao na barua kwa umma ile, niliketi na Alex Ngereza na nakumbuka aliniambia labda kama barua walioituma kwa bodi ya ligi ina vitu tofauti na vile ambavyo wameviweka kwenye taarifa kwa umma.
Tulivyovishuhudia.
Kwa maana ya zile hoja tatu, unaiombaje bodi ya ligi ikupe alama tatu alafu hauna imani na hiyo hiyo bodi ya ligi?
Na hiyo hiyo bodi ya ligi. Na unataka ivunjwe hiyo.
Mimi kitu kingine ambacho nina mashaka nacho ni kwamba,
Hiki ni kitu ambacho Alex Ngereza alikiweka mapema sana.
na kingine ambacho nina mashaka nacho ni kuhusiana na uongozi wa Young Africans, namna ambavyo unayaendea mambo.
Wameamua kwenda kasi sasa baada ya kuona hapa wamekwama.
Yaani kabla tu kwenda kasi, kwanza wajue kitu kimoja, hawawezi kufanikiwa kupata suluhu kwa kwenda kasi, kwa sababu kasi haiwezi kuamua au kwenda kinyume na kile ambacho bodi ya ligi na TFF wanakiamua.
Lakini na bodi ya ligi watu hebu waelekeze, bodi ya ligi ndio club zote.
Yes.
Maana yake wawakilishi wake wako mule, sio?
Kwa hiyo yani kasi
Wako
Lakini kimsingi unaombaje alama tatu kwenye mechi ambayo
wale
Imeahirishwa, haipo yani.
Na maana yake kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambayo sio taarifa, barua ambayo bodi ya ligi waliipeleka akasema ile mechi haikuwa na officials wowote, hakukuwepo na officials
Yeah.
Yani Tagato,
yoyote.
Na Tagato.
kiutaratibu tu wa kawaida. Kiutaratibu wa kawaida tu ni kwamba ili mechi ichezwe ni lazima kuwe kuna wale officials wote wapo.
Ile mechi maana yake haikuwepo.
Kwa maana mwamuzi wa kati, waamuzi wa pembeni, tuseme seti nzima ya waamuzi lazima wawepo.
Hao ni baadhi.
TV3. TV3. Game on.